Nadhani wewe ndio mume wake cha usiku. Nadhani unajiuliza kwamba mimi ni nani? Mimi ni mchepuko wake mke wako. Ina maana kwamba mke wako mimi ni mchumba wangu. Jana mke wako alikuja usiku, nililala naye mpaka asubuhi. Hivyo alikuwa na shida kama na shilingi 3,000. Nimempa shilingi 10,000 lakini chenji hajanirudishia. Sasa nimekuja kuchukua chenji yangu. Sijui nimemkuta.
Ah, huyu mtu hayupo.
Kwa kweli mke wako ni mzuri sana. Yaani katika wanawake ambao niliotembea nao, yaani nimeenjoy kweli kweli. Yaani jana alinichukua kihisia. Alinitoa Tanzania, akanipeleka mpaka South Africa, akanipeleka mpaka Malawi, akanipeleka mpaka katika visiwa vya Canary. Na nilienjoy sana na tattoo yake ambayo ipo kiunoni. Kwa kweli nimetokea kweli kumpenda mke wako. Ninampenda mno mke wako na sitakuja kumwacha. Na hata sipokuja kumwacha ni lazima nitamuoa. Kwa heri bwana ndugu yangu.
Okay, karibu tena, ila nina jambo moja la kukwambia. Nimekusikiliza toka mwanzo ulivyokuja, umeanza, umejipapatua. Good job, kazi nzuri sana umeifanya. Ila cha kukushauri na kingine na kuonea huruma pia kwamba mimi nateseka sasa hivi, ila wewe ukajiona mjanja kwenye jambo hili. Sometime kabla ya kufanyaga majambo wewe unafanya uchunguzi kwanza. Sikulaumu kutembea na mke wangu, maana yule ni mwanamke, ni anatakiwa kutamaniwa. Kama ni mtoto wa kiume umetamaniana huko, umefanya yenu, umekuja kudai haki yako kama kawaida, lakini ushauri kwa sasa kacheki afya yako, maana nahisi wewe ni mwanga kama mimi, maana mimi saizi nateseka sana kutumia hizi dawa na zinanisumbua sana, ila nisikuvunje moyo, kacheki, labda utaweza kukuta afya yako iko safi. Karibu tena.